Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, na mamilioni pale wataondoka tena, wasione machozi kamwe.
Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
Hatutatengana na hao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba. Watakusanyika toka kila kabila, miguuni pa Mwana Kondoo.
Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
Haleluya, amina, haleluya tena, upendo wake una shida. Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa.
Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
Yanipasa tuombe. Yesu wetu, asanti kwa sababu wewe ni mwema kwa kila jambo. Umetuongoza, umetulinda. Yesu wetu, tumekuja kwako uweze kuwa ndani yetu, na kwa sababu sisi ni wadhaifu, hatuna nguvu, tushikilie na mkono wako. Tembea nasi, tuonyeshe hatua ya kukanyanga, tuonyeshe, tumulikie njia, kwa sababu unasema wewe ndiye taa. Kwa hivyo Bwana wetu, twakuhitaji masaa haya na wakati huu. Uwe pamoja nasi, ukuze roho zetu, tusaidie kwa kila jambo, tusamehe dhambi na makosa, na ndipo tuweze kuitwa wana wako. Tumekubali damu inayomwagika msalabani na tunaikubali, tutakase, uweze kuwa nasi na utuongoze, na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Asante, nashukuru kwa sababu ya kuwa na wakati mwema wa kuweza kulichambua neno la Mungu kupitia kwa lesson. Tunapojiandaa ili tuweze kupata sermon ya siku, ningeomba tuweze kufungua katika nyimbo zetu katika wimbo Nyimbo za Kristo namba 124. Tuimbe tunapojiandaa kupata somo la siku.
Umechoka je, umesumbuka? Si ndio hiyo?
Sasa
Okay, tuanze.
Wakuruga
Umechoka je, umesumbuka?
190.
Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini.
Mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamani ya ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Ningeomba tuweze kusimama na nyimbo zetu, wimbo 190. Sasa ndio tuweze kuingia kwa mahubiri. 190.
Raha yangu yote Bwana, twende. Raha yangu yote Bwana, ima ubavuni pako mimi
Mimi sina haja tena ila kifo chako, sina haja tena ila kifo chako. Mwokozi uliyekufa, nawe ndiwe Mungu. Kifo chako ni kwa dhambi, ziondoe doe zangu.
ziondoe kifo
Chako ni kwa dhambi, ziondoe zangu. Nioshe na niwe wako, nawe uwe wangu. Nioshe damuni mwako, liwe fungu langu. She damuni mwako, liwe fungu langu. Nioshe si miguu tu, osha, osha tangu nyayo, hata kichwa changu juu, na ndani ya moyo, hata kichwa changu juu, na ndani ya moyo. Na iwe kafara damu nifanyapo kazi, Hata imani timu, nikuone, nikuone Mwokozi. Hata imani timu, nikuone, nikuone Mwokozi.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, Baba aliye juu mbinguni sana, tunakuja mbele zako asubuhi nyingine njema ambayo umetuwezesha. Tuna shukurani sana za kipekee kwa ajili ya kipawa chako na kwa ajili ya zawadi yako ya uhai ambayo umetupa nafasi hii. Tunajua ni wengi sana Baba walitamani kuona siku ya leo na dakika ya saa hii, lakini hawajaweza. Sisi ambao tumeweza, hamuna kitu kizuri sana ambacho tumekupa, bali tunajua ni kwa ajili ya huruma zako na kwa ajili ya upendo wako. Ndiposa tumekuja tukiwa tumenyenyekea mbele ya miguu yako, tukipiga magoti ya kiroho Baba, tukikuomba uweze ukakue nasi, ukatusamee dhambi na makosa yetu ambayo tumefanya kinyume na mapenzi yako. Nafasi hii ambayo tunakuja hapa kwa ajili ya ibada, katuongoze, Roho wako Mtakatifu akuwe pamoja nasi. Mnenaji ambaye anaenda kutugawia mkate wa kiroho, ukuwe naye, uweze ukamuongoze azungumze yale ambayo yanatoka mbinguni na yale ambayo yanatoka kinywani mwako Baba wetu wa mbinguni. Wale wote wengine pia wako mahali tofauti tofauti wamekusanyika kwa ajili ya ibada, pia nao tunawaombea, tunakuomba uweze ukakuwe nasi wote pamoja na ukatuandae kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuwa nasi hadi tamati, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Asante.
Asante sana, asante kwa nafasi, na ninawakaribisha tena nyote ambao tumeweza kukusanyika hapa katika nyumba hii ya mchungaji na wale ambao tunaendelea kufuatilia kwenye mtandao. Ninawakaribisha nyote na karibuni sana. Tumekuwa na fundisho la Biblia ambalo tumeweza kujifundisha ya kwamba kumbe Biblia sio hadithi ambazo ni za abunwasi zenye zilitungwa na watu kwa urefu, kama vitabu zingine ambavyo ziko duniani watu wanaviamini, lakini waandishi ama waandishi wake hakuna mtu anaweza akawajua ama akawafahamu. Wengine wanawaficha waandishi wake, kama ndugu zetu katika kibinadamu Waislamu wanaficha kabisa waandishi wa Qur'ani wakidai ya kwamba Qur'ani iliteremka na waandishi walikuwa malaika. Sasa sijui hao malaika walikuwa na kalamu wapi na karatasi wapi? Hiyo ni hadithi za Abunuwasi. Sasa nafikiri Biblia ni kitabu cha Mungu ambaye hakina dosari, lakini wale ambaye wanasoma kwa ajili ya kutafuta dosari na bila kuongozwa na Roho ambaye ametumika kuandika Biblia hiyo, badala waelewe, unapata ni kulewa wanalewa, si kuelewa wanaelewa. Sasa leo tuko na mahubiri ambaye tunaweza tukaangazia, maana leo ni siku ya Sabato ambaye ni siku ya ibada ambaye Mungu ameagiza wanadamu wamwabudu dunia mzima. Ingawa dunia nayo imekuwa dunia yenye kukataa, lakini kuna wale ambao wanakubali, na siku ya leo wamekusanyika mahali popote duniani katika nyumba zao, na wale ambao wako katika nchi ambazo wanakubaliwa kuwa makanisani, wako katika hali ya kumwabudu Mungu wa mbinguni na Mungu muumbaji wa dunia na chemichemi za maji. Ndugu zanguni, tunaishi katika ulimwengu ambao unaonyesha ya kwamba unapiga hasara, unasema ya kwamba unafika ukingoni, unaisha. Kwa hivyo ndipo unaona ya kwamba wanadamu wamejaa hofu, wanadamu duniani wamejaa hofu. Hata dunia ama katika nchi ambazo tulikuwa tunafikiria ni nchi za kimbilio ama ni nchi ambayo tukifika kule tunapata afueni, sasa tunapata ya kwamba hata hizo nchi ndizo zimekuwa baya kuenda saa hii. Yaani huwezi ukasema uende kule kwa sababu ukienda kule utapatwa na maradhi ambaye hayajaweza kupatikana dawa. Sasa ninataka niweze kuangazia jambo fulani linalohusiana na imani ama kuamini. Na ninapotaka kufundisha jambo hili, ninataka kila msikilizaji ajiulize, wewe unaamini nani?
Ama una imani gani? Maana imani ziko nyingi duniani, lakini imani ya kweli na yenye manufaa kwa mwanadamu ni imani moja, na kuna kumwamini Mungu mmoja, ama yuyo Mungu mmoja huyo ambaye anataka watu wamwamini. Huyo ndiyo tunataka tuzungumzie, hiyo imani yake ni imani gani na ako na utaratibu gani kwenye maandiko ambayo tumeweza kuona ni yeye mwenyewe aliandika, tuweze kujua ana makusudio gani. Maana hatuwezi kukaa katika hofu ama tukae katika hali ambaye ni tashishi, yani hali ambaye ni ya kuogopa, wakati ambapo tuko na Mungu tunamwamini. Lakini watu ambao pengine wanaamini watu, wanaamini kitu, hawa wanaweza wakaogopa, kwa sababu mtu anaweza akafa na pengine saa leo amekufa. Unajua kama wale ambayo walikuwa wanategemea hospitali za kule Marekani, sasa sijui wataenda wapi, kwa sababu huko sasa hawawezi enda, kwa sababu imani yao ilikuwa huko, sasa huko kumeshindikana. Sasa sijui wanategemea wapi. Kama wewe pia ulitegemea mwanadamu na pengine amepatikana na ugonjwa wa corona, amekufa, sasa sijui unategemea nani, maana yule ambaye ulikuwa unamtegemea amekufa. Lakini kama wewe unamtegemea ama unamwamini Mungu, Mungu hakuna siku anakufa, Mungu hakuna siku analala. Na kwa sababu Mungu halali na hakufi, wanaomtegemea, wanaomwamini hawawezi wakaogopa. Na ndipo mimi ninaposoma Biblia katika hali ambayo Mungu amenijalia kusoma, nimegundua ya kwamba jina hili usiogope, Mungu ameliandika mara mingi sana. Na hakuna mtu yoyote ambaye Mungu alimtokea kwa njia yoyote ile, pengine kwa malaika akamtuma ama Mungu akaja mwenyewe. Kitu ambaye Mungu anatangulia kusema ni jina hili usiogope. Jina hili usiogope. Hili jina tu kwa Muhammad tu ndio halikupatikana, maana Muhammad hakutokewa na yule aliyetoka mbinguni, lakini wote ambaye wametumwa kutoka mbinguni wamekuja na ujumbe, lakini kitu ya kwanza wanamwambia mhusika usiogope. Hebu tupe kitabu cha Luka 2 mstari wa 10 kuendelea mpaka 11. Hapo ndipo tunataka tuangazie, tunaweza tukaangazia pale, maana malaika alipokuja kwa Mariamu na alipokuja kwa watu wake duniani alikuwa anatangulia na neno hili usiogope. Na hili neno bado ndilo ninataka niweze kuangazia bado, usiogope, usiwe na uoga, usije ukaogopa kama wewe unamwamini Mungu aliye na mpangilio ama anayekujua. Maana Mungu anajua mpaka kiasi cha nywele ambazo ziko kwenye kichwa chako, lakini wewe mwenyewe unayebeba hizo nywele huzijui. Hebu soma hiyo.
Luka 2 mstari wake ni wa 10.
Ndiyo, na usome kwa sauti.
Inasema hivi, malaika akamwambia,
Ndiyo. Malaika sasa ndiye anayemwambia. Endelea.
usiogope,
Unaona hili jina ambaye tunaliangalia linalohusiana na uoga, linalohusiana na kuogopa, malaika anakuja anatangulia na hilo neno usiogope. Kwa nini?
kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha,
Kwa sababu mimi nimewaletea habari njema, tena habari njema ya furaha,
ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
ambaye hii ni habari njema tena ya furaha itakayekuwa kwa watu wote. Ehe.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa
Kwa maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa
kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kwa hivyo kuna habari njema ambaye malaika alileta, na alipokuwa analeta alitangulia kuambia wahusika wenye kusikiliza ujumbe ule, msije mkastuka, msije mkaogopa, msije mkawa waoga, kwa sababu kitu ya kwanza nimewaletea habari njema, kwa sababu leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi Bwana. Kwa hivyo siku hiyo kuna Mwokozi aliyezaliwa, na huyu Mwokozi aliyezaliwa, kitu ya kwanza wanaomjua hawawezi wakaogopa, hawawezi wakawa na uoga, kwa sababu katika Biblia, na ndipo tukawa tumesoma tulipokuwa tunasoma Bible study ama tulipokuwa tunajadili habari za Biblia, tukasoma ya kwamba kumbe maandiko yote yanayoandikwa kwenye Biblia yanamuhusisha ama yanamsema Yesu huyo ambaye ndiye Mwokozi, tena ndiye habari njema. Sasa ninataka tuweze kujiuliza swali. Huyu Yesu ambaye malaika alileta habari njema ya kwamba amezaliwa, wewe siku ya leo wakati watu wana hofu, Wewe unasaidikaje na yeye? Uko na hofu kama watu ambaye hawamjui. Wakati Waislamu ambaye hawajamfahamu Yesu wanaogopa, wewe uko pamoja nao wakati wanaogopa. Hawezi ukawa pamoja na wao wanaoogopa wakati wewe uko na Mungu anayeishi, Mungu ambaye anayekujua, ambaye katika maandiko anasema mimi ninawaazia mawazo mazuri, mimi ninawaazia. Yaani Mungu wakati anapowaza, hebu soma 29:11 Yeremia. Wakati Mungu anapowaazia watu wake mawazo, yeye anawaazia watu wake mawazo mema, kuwapa tumaini. Kwa hivyo watu wote ambayo wanamwamini Mungu, kitu ya kwanza hawana ni uoga. Wakati watu wanaogopa wanajificha, hawao hawana uoga. Hebu soma tusikie
Yeremia 29:11 inasema, Bwana wa majeshi asema hivi,
11 inasemaje? Bwana wa majeshi asema hivi, tazama.
tazama, nitaleta juu yako upanga
Unasoma ngapi? 11:29, hebu soma.
29:11.
29:11.
10.
Maana nayajua mawazo niyawazia ninyi,
Mimi najua mawazo ninayowazia nyinyi, anasema Bwana,
asema Bwana, ni mawazo ya amani,
ni mawazo ya amani wala si ya mabaya.
wala si ya mabaya.
Kwa hivyo Mungu yeye kitu ambaye anatuwazia, watu wote wanamwamini Mungu wa mbinguni, sio Mungu wa kutengenezwa. Unajua kuna watu ambaye duniani wana miungu ya kutengenezwa na watu, wana miungu ambaye haipumui, wana miungu ambaye haiko hai, lakini watu ambaye wanamwamini Mungu aliye hai, ambaye ndiye muumbaji wa dunia hii, hawawezi wakawa na uoga, kwa sababu Mungu wao anawaazia mawazo mazuri.
Amen.
Kwa hivyo utaogopa nini wakati wewe uko na Mungu ambaye anakuwazia mawazo mazuri? Hebu kitu ya kwanza, hebu angalia hawa watoto, na kama wanapiga kelele itabidi mwenye atakaa nao hapo, maana saa hii si wakati wa kelele. Nataka niulize hivi. Siku moja kuna watu ambayo walisafiri na ndege. Walikuwa wanasafiri na ndege, na kulikuwa na mtoto mdogo ambaye alikuwa ndani ya ile ndege, na baba yake ndiye alikuwa anaendesha ile ndege. Na ikawa wakati ndege ilipoharibika, ikawa sasa inawayawaya ama inakaa kana kwamba inataka kuanguka. Watu ambao walikuwa ndani ya ndege wakajaa na uoga, wakawa wenye kuogopa, kwa sababu wanajua ya kwamba hii ndege ikianguka watakufa ama maisha yao itakuwa hatarini. Lakini kuna mtoto ambaye baba yake ndiye alikuwa anaendesha ile ndege, akapatikana mtoto haogopi. Kwa sababu gani? Alikuwa anamwamini baba yake ya kwamba baba yake anampenda na hawezi kumwangamiza. Kwa hivyo alikuwa anajua ya kwamba ndege hii haiwezi ikaanguka kwa sababu mwenye anaendesha ni baba yangu. Kwa hivyo akawa anamwamini baba yake ya kwamba maisha yake yako salama kwa sababu baba yake ndiye anaendesha ndege. Sasa mimi nataka nilete habari hizi kwa Mungu wa kweli, Mungu ambaye alimtuma Yesu Kristo kwa kusudi la kuokoa dunia hii kwa ajili ya kupenda walimwengu. Yaani Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo watu ambao pengine wanaweza wakawa na uoga siku hizi ni watu ambaye hawajamwamini huyo mwana wa Mungu. Lakini watu ambaye walimwamini huyo mwana wa Mungu wakuwe na uoga gani wakati Mungu anawapenda kiasi hicho? Sasa hiyo utaogopa nini? Na ndio nikaona niweze kuzungumzia jambo hili linalohusiana na kuogopa, uoga. Uoga kwanza unapatikana na mtu ambaye hana Mungu. Uoga unakuwa ndani ya watu ambaye ni makafiri. Uoga unakuwa katika watu ambaye wanaabudu masanamu kwa sababu hawawezi wakawa na imani na masanamu yao. Wakati mmoja tunaposoma Biblia tunapata katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 kuteremka chini, tunapata habari ya watu walikuwa wanaabudu miungu ya Baali, tena ilikuwa miungu mingi. Lakini akatokelezea mtumishi wa Mungu akasema, leo lazima kieleweke, wa kutumikiwa.